Haya maono, if you are not able to capture the spiritual highways, sio rahisi. Lakini tukiwa na hekima ya kushika barabara za kiroho, praise the name of the living God, lazima tutapita na tutafika viwango vya juu. Pokea pioneering anointing. Pokea. Mungu amekuwa akikupanua. Praise the name of the living God. Unaweza kuuliza hizi prayer festival zote ambazo nimeomba zimekuwa za nini? Umekuwa ukitengenezwa, umekuwa ukiandaliwa. Mungu anasema, Yakobo, wewe ni mdudu, wewe ni mnyonge, lakini nitakubadilisha, nitakufanya chombo kipya chenye meno, utasiaga milima. Hey, kuna watu wanyonge, lakini mwaka huu Bwana amewabadilisha. Kuna watu walikuwa wadhaifu. Hey, hata mimi nasikia nimebadilishwa. Pekataya baganda, nimefanywa, nimekuwa mdhaifu, ndio ninajua kule Mungu amenitoa, lakini anasema Yakobo, hata kama wewe ni mnyonge, hata kama wewe ni mdudu, hata kama unaonekana mdhaifu, nitakufanya chombo kipya chenye meno, utasiaga milima. Hey, unasiaga milima ukienda wapi? Ukitengeneza barabara. Unasiaga milima ya madhabahu yaliyoinuliwa, ili hata kama wewe ni shujaa na mashujaa wa nyumba yenu wasiwahi kuinuka, lakini tutasiaga milima ya madhabahu, milima ya nguvu za giza, chochote kilichojiinua kinyume na neno la Mungu tutasiaga, tutaondoa. Na kataa kuzuiliwa in the mighty name of Jesus. Hey! Do I have somebody who is saying, hata kama imekuwa na changamoto, my spiritual life has been nourished. I'll never be the same again. I usher you that you may capture spiritual highways in the mighty name of Jesus. Not by might, not by power, but by the Spirit of the living God. Praise the name of the living God. Wengine ulidharauliwa na watu wa jamii kwa sababu sio lazima wewe ndio firstborn wakati Mungu anakutumia. Wengine watu walikuangalia wakasema huyu hata hajasoma ataenda wapi, lakini hawajui uko na hekima ya kiroho. Praise the name of the living God. Unajua kushika barabara za kiroho. Unajua hizi barabara za kiroho unaweza kuwa na PhD lakini bado ushindwe kuzishika. Praise the name of the living God. Na sisemi masomo ni mabaya. Tunataka kushika hata barabara za masomo. Praise the name of the living God. Lakini kuna hekima ambayo tumekuwa tukiongea juu yake in Ephesians chapter 3 and verse 10. Ephesians chapter 3 verse 10 inatuambia namna gani? Inasema his intent was that now through the church the manifold wisdom of God should be made known to the rulers and authorities in the heavenly realms. His intent. Ebu rudi hapo juu kidogo, tuanze verse 10. Verse, no, verse 8. The Bible says, although I am less than the least of God's people, this grace was given me to preach to the Gentiles the unsearchable riches of Christ and make plain to everyone the administration of this mystery, which for ages past was kept hidden in God, who created all things. His intent was that now, through the church, the manifold wisdom of God should be made known to the rulers and authorities in the heavenly realms. Hapo Paul akiongea, one of the things you would have expected ni ya kwamba Paul angekuwa an apostle to the Jews because he knew so much about the Jewish law and life and culture. Lakini Mungu alimwambia wewe, hapana, sitakutuma kwa haya. In fact, Paul mwenyewe hata ameandika anasema ya kwamba ako na kilio kwa sababu ya watu wake Waisraeli, Wayahudi. Lakini Mungu akamwambia wewe Paul, nimekupatia, anasema administration of the grace, nimekupatia neema ambayo I want you to administer to the Gentiles. Kwa sababu gani? Hawa Gentiles hawanijui. Hawa Wayahudi wako afadhali, lakini Gentiles hawanijui.
Hawajawahi kujua jinsi ya kuniabudu. Sasa lazima uende uniintroduce kwao. That means Paul was a pioneer to introduce God to the Gentile world. That is why kuna sehemu Paul angeenda anakuta madhabahu ya kila aina, wanaabudu miungu ya kila aina, mpaka ingine wanasema to the unknown. Paul akienda hapo anasema huyu msiyemjua sasa, wacha nianzie hapo. Na anasema this mystery was hidden for ages. So Paul ni mtu ambaye alideal na mysteries, alideal na mambo ya siri ambayo hayakujulikana katika vizazi vingine. Na Paulo anaendelea kutuambia mstari wa 10 ya kwamba mapenzi ya Mungu ilikuwa kwa njia ya kanisa, aipatie kanisa hekima yake iliyo ya namna nyingi, na hii hekima ikajulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Nataka kuambia tumefika hayo majira ambapo, praise the name of the living God, Mungu anaanza kupatia kanisa hekima, na hii hekima inaweza kujulikana na watu wa mwili, lakini falme na mamlaka zitasema tumurutoto ni tuhigite muno. Hawa watu wameanza kuerevuka, wameanza kucapture barabara za ulimwengu wa rohoni, na wakizicapture, praise the name of the living God, ni mpaka Yesu arudi katika jina la Yesu Kristo. Hatutaziwachilia. Tukishika barabara za utajiri, hatutaziwachilia. Tukishika barabara za ishara na miujiza, hatutaziwachilia. Praise the name of the living God. Zile barabara zote ambazo tutakazozishika, tukishika barabara za governance, bunge watakuwa wanaongea na lugha kwa sababu ni sisi tutakuwa tunaamua Kenya itaongozwa katika magoti. Ni sisi tutakaye amua ni nani atakaa katika kiti gani.